Watu wa Embu, Tharaka Nithi na Meru, tunajua kwamba tumeshikilia ndugu zetu pande ya West tangu nchi iundwe. Tulishikilia Kenyatta miaka 15, kweli si kweli? Tukashikilia Mwai Kibaki miaka 10, ni kweli si kweli? Tukashikilia President Uhuru miaka 10, kweli si kweli? Hatukuwatusi. In fact, nataka kuwakumbusha kwamba kura ambayo ilifanya Mwai Kibaki apate tamu yake ya pili ilitoka Tharaka Nithi. Ukweli si kweli? Ukweli si kweli? Kura ilitoka Tharaka Nithi, President Kibaki akashinda tamu yake ya pili. Sasa tukapata deputy president ambaye amekaa miaka 2, na pia huyo tulimshikilia na tukamheshimu. Wakati mambo ilienda vile ilienda, kiti ikatoka pande ile ikakuja pande hii ya East, ikapatiwa kijana yetu, kijana shupavu Kindiki. Ikakuwa sasa kiti hatuna, huyu kijana atoshi mboga, sijui ni Saprano, sijui anaitwa nini. Yaani akaanza kudharauriwa na wenzetu ambao tumeshikilia over 60 years. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Sasa lazima hata sisi tufunguke. Tuambie raundi hii, we want to see kama wamekuwa na tu respect na kuwa rafiki zetu, ndio tuwe sisi ndio tunawasukuma kila wakati. Raundi hii tunataka washikilie kijana yetu Kithure Kindiki. Tumekubali hivyo?
Yes.
Hebu nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono.
Salala.
Nataka kuwauliza hivi. Wakati kiongozi anatoka huko, anakuja huko East kutusi kijana yetu, tunatakiwa tumpigie makofi ama tumpigie mayowe?
Nduru.
Mugere imbu. Mugere imbu.